Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. O Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni. Haleluya. Mungu, haleluya. Bwana, fanya jambo, nipe macho ya rohoni nipate kuona, maana sijaelewa tukio lililofanyika hapa. Eh, Baba wa Isaka, nipe macho nione. Najua leo ni siku ya tano, nina vita vikali sana. Baba, wewe utanipigania, utaniongoza. Umesema mwenyewe nisiogope, na mimi sitaogopa kamwe. Tasimama kukutetea Bwana, tasimama kukupambania, kwa sababu pamoja nami umeahidi. We Mungu sio muongo, wewe ni Bwana, wewe ni kimbilio, wewe ni msaada wangu, wewe ni Mungu wa rehema. Takutukuza, takuabudu siku zote za maisha yangu. Sema wale watakaye kukutumikia katika moyo mkunjufu lazima waurithi ufalme wa mbingu. Ah, nilijua tu. Mimi nilijua. Shetani ni mjinga sana. Yaani shetani ni mjinga, ila shetani hataweza, kwa sababu mimi nimesema sipo peke yangu. Hata Goliati alienda naye akamdhihaki Daudi, akamletea dharau, lakini dakika ya mwisho alielewa Daudi hakuwa peke yake. Bwana akafanya kitu. Naamini leo hii Bwana atafanya kitu. Bwana lazima afanye kitu kabisa. Unajua hata Biblia inasema, Zaburi 14 inasema mpumbavu huamini Mungu hayupo. Hilo ndilo linalowatesa, kwamba mpumbavu huamini Mungu hayupo. Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza, wapumbavu wanasema hakuna Mungu, na mimi nasema Mungu yupo na yupo pamoja nami, atanipigania, ataniongoza, hatimaye tashinda hii safari. Hilo naamini Mungu hajai kuniacha na Mungu hakumwacha hata Daudi. Goliati alimjaribu Daudi, akaona Daudi sio wa kawaida, alisalenda. Na hawa wachawi lazima wasalende kwangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu hai, Mungu wa Nazareti, nasema asante Bwana. Umekuwa nami, umenipambania, niongoze vema Bwana. Nitangulie kama ulivyotangulia Musa katika mlima Sinai Bwana, na mimi nitangulie, niongoze vema, nishinde safari hii Baba, katika jina la Yesu ulio hai, amina.
Tulikupa siku mbili tu na zimeshaisha, kwa umebakiza lisali moja tu.
Bila shaka unakumbuka nilikuwa nimekupa siku mbili na umepuuza. Umebakiza lisaa hili limoja. Endapo utaendelea kukaidi, unakufa leo leo.
Haleluya. Asante kwanza mimi kuona vijana wadogo kama nyie.
Naona unacheza wewe.
Mnastahili kuja. Nasema nashukuru vijana kama nyie, vijana wadogo. Mnashukuru kuhudhuria hapa. Nashukuru kupata waumini. Mimi najua nyie.
Nani kahudhuria?
Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake. Wakati utafika nyie mtaokoka, mtaacha dhambi.
Sikia wewe. Naona unacheza na kijiwe cha watu.
Kumbuka siku tulizokupa na sasa umebakiza masaa. Endelea kucheza na kijiwe chetu. Utakachokipata ni kifo. Sisi hatujahudhuria hapa kwa sababu ya maombi. Tumekuja kukuangamiza.
Pole sana binti, wewe ni binti mdogo sana. Tena sana. Na kuonea huruma, unatumikishwa na shetani, mmefungwa minyororo, mnaburuzwa, mnatumikishwa. Na waoneni huruma. Ukisoma Mathayo 5 inasema heri mwenye moyo safi. Mathayo 5 mstari wa 8, heri mwenye moyo safi maana atamwona Bwana. Mnapata nini vijana? Inatosha, mgeukieni Bwana, mtumikieni Bwana wenu. Mnahangaika na hii dunia, mtaiweza vijana? Acheni uchawi.
Tunakupa onyo.
Tunakupa onyo.
Ukipuuzia utajuta.
Utajuta.
Kusanya virago vyako upotee.
Kusanya virago vyako na upotee.
Sikilizeni.
Cheza na Mungu. Mimi nawaambia kutoka siku ya kwanza kwamba Galatia 6 mstari wa 7 Mungu hazihakiwi. Hawa watoto hawanielewi. Mungu wangu, Mungu warehemu wa watoto. Shetani anawatumikisha, shetani kawafunga minyororo, anawaburuza. Mungu, mimi naonea huruma watoto. Mungu warehemu. Mungu ni warehema, Mungu naomba warehemu wa vijana. Waache uchawi. Wanafaidika nini kwenye uchawi? Laiti wangalijua kwa Bwana kuna raha, kwa Bwana kuna amani, kwa Bwana kuna kila kitu. Yesu mwenyewe anasema njoni kwangu msumbukano wenye kulemewa. Watoto wanalemewa na uchawi, wanalemewa na uchawi, lakini wanashindwa kumfuata Bwana. Wana nini hawa vijana? Kweli shetani bingwa. Yaani kwa kuteka vijana. Basi. Haleluya. Haleluya. Jehova. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Isaka. Asante Mungu mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo. Asante saa hii wakati huu Bwana umekuwa nami, ukinipambania, ukinishindia. Baba wewe ni wewe. Kwa akili zangu, kwa nguvu zangu siwezi, ila wewe umenipambania, umenishindia. Asante Mungu, wakati huu nakuja mbele zako, nirehemu, niongoze, nipiganie. Baba, katika jina la Yesu hai, sifa na heshima na utukufu na utukufu wewe Bwana. Amina.